Siku moja niliitwa Dar es Salaam. Mtu mmoja akanitumia ujumbe ananiambia nataka niende Marekani, lakini nimeona kabla sijaenda Marekani nikushirikishe, kwanza uniombee safari, lakini kitu cha pili kuna vitu vya kushauriana hapa, nikienda kule nifanye kipi na kipi na kipi. Nikamwambia kwani hapo Dar es Salaam hapana watu? Akasema mimi nimekuona wewe. Nikamwambia sawa, nakuja, lakini mimi sina nauli ya kuchezea mpaka Dar es Salaam hivi. Akasema nauli natuma mwenyewe. Nikamwambia atuma nauli. Akatuma nauli, nikapanda gari. Nikamwambia mimi nikija huko unanihudumia hadi narudi. Mimi siwezi kuchukua bajeti ya nyumbani nikaanza kwenda naye mitaani. Hicho kitu mimi kwangu hakipo. Uchumi. Haleluya. Jamani, haleluya. Sasa wakati ule ninaongea naye vile, kumbe yule mtu amejiunganisha na mtandao wa Freemason. Na wale wanamuona mtu toka mbali. Nimefika Dar es Salaam, nikapangiwa pa kulala. Jioni ile wakaja wakaniambia kesho tu tutaongea. Nikamwambia wala haina shida. Lakini usiku Roho wa Mungu akaniambia leo unatakiwa kuomba sana, kwa sababu hii safari sio nzuri kwako. Nikamwambia mama, hii safari mimi naambiwa sio nzuri kwangu. Kwa hiyo mimi napoomba na wewe mwenzangu unaomba, tusaidiane kuomba. Pengine yule mama nimwambia pengine siwezi kurudi, ili aombe sana, kwa sababu ukisema kilaini laini ataomba tu kawaida. Yeye mwenyewe mchungaji, alafu inakuwaje? Nikamwambia omba. Asubuhi wakaja kunichukua. Sasa nikakuta yuko yeye na wengine. Sasa hawa tena inakuwaje? Wakanitoa pale, kaondoka. Tukafika kwenye jengo moja, tukaingia chumba cha kwanza, tukapita chumba cha pili, tukapita chumba cha tatu, tukapita chumba cha nne. Yaani tuliko nimeshapotea. Yaani hata sielewi kwamba hivi hapa kama kutoka pale naendaje. Nikamwambia mimi bila shida, wala mimi niko vizuri sana, wala hamnitishi. Sasa tuko kule ndani, tumekaa mezani pale, sauti kaniambia, ulikuwa unasikia na ulikuwa unawasema Freemason ndio hao. Nikaambia hivyo moyoni, wewe ulikuwa unawasema ndio hawa, leo umekutana nao. Kawaangalia, lakini moyoni naendelea kuomba. Wakaanza kueleza historia ya maisha yangu, tuko kule ndani. Wewe una maisha 1 2 3, una shida 1 2 3, una matatizo 1 2 3. Viongozi wako wewe wa kanisa lako wako 1, wako 2 mpaka hapa. Yaani vyote wanavyoeleza ndivyo walivyo. Nikamwambia wewe, kuna vitu vingine wanavyoongea wale pale hata mke wangu hajui. Wewe unajua? Mimi hata huyu yule tu sijamwambia. Afu hao wanaongea. Nikamwambia yaani hapo mtu ndo mshajichanganya. Yaani mnaongea habari ambazo hata mimi yule wa jirani sijawahi kuongea naye kabisa. Inakuwaje? Nikakaa kimya. Sasa hapa nakutengeneza kijana namna gani unatakiwa kuwa na msimamo. Kwa kuwa tayari Roho wa Mungu ameshaniambia siwezi kubabaika hapa, natakiwa msimamo wangu sasa. Wakaniambia sasa sisi tumekuita, tulitaka tufanye kazi na wewe, wala haikuwa habari ya Ulaya.
Kazi na nyinyi nitafanyaje sasa? Akasema yani wewe ukikubali kufanya kazi na sisi, cha kwanza tutakujengea kanisa. Kwanza wao walisema tutakupa pesa pale Makambako, utachagua eneo lolote kamtaa kazima, sisi tutanunua. Sasa nafikiria kununua mtaa mzima kwa pale mjini itakuwa shilingi ngapi? Kama kiwanja kimoja wanauza mpaka milioni 150, wao wananiambia mtaa. Nikawaangalia nikasema hawa hatari. Na wakati huo wanaongea hivi, mimi sina kanisa, nimepanga tu kwenye nyumba ya mtu. Wakaniambia tena, tukishanunua pesa za kujengea sisi tunakuingizia kwenye akaunti, utajenga kanisa unalotaka. Nikaambia sawa, nawasikiliza. Yaani kwa wepesi kabisa naambia sawa, nawasikiliza. Kingine wakasema hapa unapotoka tunakupa gari mpya unaondoka nayo, na hiyo gari tumekutayarishia ipo. Kaambia haina shida. Kwa hiyo tukimalizana hapo sasa, basi ndio tutakuwa pamoja. Kwa hiyo sisi tunahitaji tu utujibu, unakubali au ukubali? Nikabaki kimya. Unakubali au ukubali? Nikabaki kimya. Mbona kama una wasiwasi? Nikamwambia hapana, mimi sina wasiwasi. Au twende tukakuonyeshe gari. Nikasema twende nikalione. Tukaingia kwenye gari lao. Mpaka kwenye gari lilipo hili hapa. Nikamwambia sawa, mmeliona. Haya, turudi kwenye kikao. Tukarudi tena kwenye kikao. Unakubali au hukubali? Sasa wakati tunatoka pale kwenye gari nilimwambia Mungu, naomba sasa unipe majibu, maana hapo ni kutoka asubuhi hadi tunaenda saa 9. Bado sijakubali. Unipe sasa majibu. Sasa haya jamaa mbona wananitembeza tu hivi, hao wakiamua kunipoteza sinapotea. Unipe cha kuongea, niongee kitu gani? Wakati ule wanaposema vile, nikaanza kwanza kuwahurumia watu wa familia yangu. Hawa wanataka kuniingiza mimi, watu wa familia yangu waanze kupata shida. Mimi nitawaingiza kwenye shida zisizo na sababu. Lakini pia wale watu wa Mungu nitawaingiza wapi? Nikapata majibu. Nikaambia waambie wakupe mwezi mmoja. Nikakuta hili jibu ni zuri. Nikaambia jamani, hiki kitu sio cha haraka. Mimi niko na nyinyi. Mnipe mwezi huu. Mmoja akasema mwezi mmoja mbona nyingi? Jamani, nyinyi si mliniita mkasema mnataka kwenda Ulaya. Sasa kumbe sio Ulaya. Mngeniambia toka nyumbani ningekuwa nimejipanga. Sasa sijajipanga. Mmoja akasema tumwachie mwezi mmoja. Huyu roho wa Bwana ameanza kutenda kazi. Alipojibu yule na wengine akasema sasa tunakupa mwezi mmoja. Yaani nilipoona wanasema mwezi mmoja, manake kesho asubuhi narudi nyumbani. Yaani nilipoona ni mwezi mmoja, simu nilifunga pale pale. Nikazima simu yangu kwanza isiwepo hewani. Tulipoachana basi, kwa kuwa nauli ya kurudia ninayo, nikamwambia tutaonana baada ya mwezi mmoja, nakuja mwenyewe. Sasa hapo wala hata msinitumie nauli.
Amina, amina.
Yaani nilikuja kufungua ile simu niko nyumbani. Mama kaniambia ulichokifanya sio kizuri. Wewe umezima simu tunatafuta, yani tunajua sasa sijui wewe uko wapi. Nikamwambia wewe tulia. Yaani hata ushukuru nimerudi. Unamlaumu marehemu. Wewe mimi nimerudi hapa, tulia kwanza. Siku yaani ile siku sikuongea na mtu, nikaoga, nikala, nikalala, mawazo yaishe kwanza ya kunywa.
Nasimulia siku ya pili. Mama akasema tunashukuru kama pale umetoka. Lakini siku moja nikawaambia viongozi wangu, wakati huo mimi nikiwa tu mwana CCM, nikawaambia nyinyi msisikie wale watu, wale watu wana ushawishi, unadanganyika. Wewe ukasema uligoma na gari. Nikaambia uwezo mimi wa kununua gari ninao huko mbele. Jamani, sitakufa bila kuendesha gari wewe. Kwa hiyo siwezi kudanganyika. Kwa hiyo wakati fulani kijana ukijengwa kwenye msingi wa neno vizuri, hata kama ungekuja na ushawishi wowote, huwezi kutoka. Wewe unatoka tu eti wamekununulia maandazi tu, eti maandazi tu yamekudanganya, eti chips, wakati ni viazi tu vile wamekatakata vidogo vidogo, wamepika, wamechanganya tu na mayai sijui, basi zimekudanganya. Hapana, onyesha msimamo wako. Sema amina. Kwa hiyo tumesema Roho Mtakatifu yeye atakusaidia. Kwa hiyo mimi pale aliyenisaidia ni Roho Mtakatifu, sikutoka kwa nguvu zangu mwenyewe. Wakati ule ninaambiwa vile, nilikuwa na kabaiskeli tu, tena hata maji hajakana kale ndio natembelea. Mwaka jana binti mmoja alikuwa amekuja kuokoa, alikuja tu kusali pale kanisani, hata sikujua ametoka wapi, lakini kumbe yule binti ni mjumbe wao tena. Sasa baada ya maombi, siku moja akakamatwa, akaanza kuniambia, ndio ananiambia hata siku ile umeitwa Dar es Salaam, sisi wenyewe tulitengeneza ule mpango, na mimi nimetumwa tena nije hapa. Sasa hapa nimekaa na wewe, ananiambia nimekaa na wewe hapa kama miaka miwili nikijibadilisha. Wakati mwingine nakuwa mwanaume, naweza nikaenda kama mwanaume muda mrefu, lakini wakati mwingine nakuwa msichana. Ulipotushinda pale tulisema bado hatushindi. Nikamwambia hata sasa mmeshindwa. Wakasema bado tutaleta mwingine. Nikamwambia nyinyi leteni wote, ila nimesimama. Sema amina. Sema amina. Ukisimama wapo wakuja kukutoa kwenye msimamo, lakini simama. Dunia ya leo imeharibika. Mnanisikia? Dunia hii haiko vizuri, ila wewe uliye na nguvu leo simama. Jamani, sawa? Takaswa nafsi yako. Kazi ya nafsi ni kutunza mambo ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo ni muhimu nafsi mvae Yesu ili uyawaze mema. Unawaza nini? Moyoni mwako kimejaa nini? Hebu muulize mwenzako, hivi humo moyoni mumejaa kitu gani? Hivi kuna watu haijai ibada. Utakuta kijana tu kuolewa, kuolewa, kuolewa. Wewe kuolewa utaolewa. Isiwe ni jaribu. Yaani mpaka nafika mahali, wapendwa, Bwana asifiwe, amina. Mniombe. Tukuombe nini? Jamani mniombe. Yaani anasema mtu muombe eti kuolewa hajaolewa. Hilo sio jaribu. Kwani ni jaribu hilo? Wewe mwangalie wewe jirani yako, uone kama hilo anaona ni jaribu. Sio jaribu. Yaani tatizo tu ni sisi wenyewe hatujui kuomba. Jana tumefundishwa habari ya kuomba. Unaomba? Wangapi wanaomba? Umewahi kuombea hiyo? Umeombeaje? Jana tuliambiwa kama hauko vizuri utakuwa unaomba unalalamika. Lakini kumbe mwenye imani Ana maombi yaliyojaa imani. Ngoja nikwambie wewe binti mwenye imani ana uwezo wa kuolewa na mtu ambaye amemwomba Mungu, kwamba wewe utajua mume wangu anatoka mashariki au magharibi au wapi, atakuja. Lakini angalia ulivyonyongea hapo. Saa hizi.